Elikana ametangulia mbele ya haki tukamuondoa. Hapana. Kuna fomu fulani ambayo mtu atakuja ajaze ya kiapo kwamba kweli taarifa anazozijaza ni za kweli. Baadaye tutapeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watajiridhisha, na baada ya kujiridhisha ndio watamuondoa. Kwa hiyo nazidi kuwasisitiza sana wananchi kwamba watumie siku hizi 7 ambazo Tume Huru ya Uchaguzi imeziweka kuhakikisha kwamba wale wote makundi ambayo nimeyataja, wale ambao hawana vitambulisho na wale ambao watafikisha miaka 18 ifikapo uchaguzi wa mwaka kesho Oktoba waje, wale ambao wame vitambulisho vimepotea au wamebadilisha makazi, alijiandikishia eneo fulani, sasa hivi yuko eneo jingine, ni muda wao wa kufanya.
Mm. Mm.
Na tuombe sana hili kundi, mwandishi msikilizaji, huwa lina changamoto, hasa wale ambao wametangulia mbele ya haki. Mtu kupata ujasiri wa kukirejesha inakuwa ni kazi na inakuwa ni shida, kwa sababu kuna kipindi tunafanya display, tunabandika orodha, mtu anasema mbona ndugu yangu aisha fariki zaidi ya miaka 4, mbona bado yuko kwenye daftari?
Yeah, sure. Mm. Mm.
Sisi hatuwezi kumuondoa bila wewe kuja kutuambia, na lazima uje na kitambulisho kwamba huyu ndugu yangu ametangulia mbele ya haki.
Ni sahihi.
Tutakupa fomu unajaza namba 5B kwamba kweli na ina kiapo, kama unadanganya lolote kitokea wewe utawajibika. Unaona, akishatujazia hiyo basi sisi tunapeleka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wanamuondosha.
Okay.
Tunabaki na takwimu halisi kama ni jimbo la manispaa au jimbo la Kahama mjini lina wapiga kura kadhaa, na ndicho tunachokihitaji sana, kwamba nyinyi waandishi wa habari mtusaidie sana kufikishia umma, kwa sababu redio kama hii inasikilizwa na watu wengi, na ndio maana leo tumepata nafasi ya kuja kuzungumzia mambo hayo.
Mm. Okay. Mm. Nice.
Kuna wananchi ambao wana baadhi yao wana tabia kwamba kila ikifika zoezi la kujiandikisha, yani anachukua kitambulisho kipya, anacho cha zamani, yani hauishi tu taarifa zake, anakiweka cha nyumbani, kile cha miaka 5 iliyopita anakiweka ndani, anachukua kingine kipya.
Eh.
Utaratibu wa kuwabaini hawa watu umekuwaje? Au ni sawa pia hata mtu kumiliki vitambulisho vitatu vinne?
Hapana, ni kosa kisheria, na hilo nisisitize sana kwamba sasa hivi tuna changamoto. 2020 tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa hivi tuna Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mtu anaweza akaona kwamba cha kwangu kimeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi,
Ya Taifa uchaguzi.
Mm.
jirani yangu ameenda ambaye hakuwa nacho kimeandikwa Tume Huru ya nini?
Ya uchaguzi.
Ya Taifa ya Uchaguzi.
Mm.
Hapana, kile cha zamani kama hakijapotea mtu anacho atumie kile kile. Ni kosa kisheria kuwa na vitambulisho viwili. Ni moja ya makosa yale ambayo ukibainika unaweza ukafungwa au ukapigwa faini au makosa yote kwa pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unacho, hata kama kimeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jirani yako akapata Tume Huru ya Uchaguzi, vyote kwa pamoja vinafanya kazi, vyote vinafanya kazi. Kwa hiyo ni makosa. Na juzi nimeona kule Tabora kuna watu wametempa hiyo kitu, wameenda kujiandikisha.
Mm.
Mifumo yetu inabaini kwamba huyu ana kitambulisho, unless labda au amesha ripoti.
Mm.
Na wengine wanafanya ujanja, asema nimeshapoteza, kwa sababu sisi hatuhitaji mtu mwananchi mpaka aende polisi akachukua ile ripoti. Wengine polisi anaona kwa nini niende polisi na nini na nini. Sisi tunakuuliza ni kweli umepoteza? Ndio. Tunakupa kitambulisho kingine, lakini mifumo yetu inasomana. Kama ikionekana ana kitambulisho anacho, alafu anataka achukue kitambulisho kingine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kwamba lazima tukubali kuwa waaminifu na tukubali kuhakikisha kwamba ni kosa kisheria kumiliki zaidi ya kitambulisho kimoja cha mpiga kura.
Kimoja.
Oh, yeah.
Na niwaambie tu kwamba inatokea wakati mwingine kitambulisho cha mpiga kura kazi yake kubwa ni kupigia kura, lakini wengi sasa wanakuwa wamesafiri navyo, ndio maana vinachakaa, vinavunjika.
Mm.
Kitambulisho ambacho wanapaswa kuvitumia kwenye shughuli mbalimbali ni kile cha NIDA, ndicho wanachopaswa.
Mm.
Sasa kwa kuwa Tanzania wengi hawajapata hicho kitambulisho, na ndio maana wanatumia hivi vya Tume ya Taifa ya nini ya Uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini kazi yako ukishamaliza kupiga kura unakitunza mpaka uchaguzi mwingine tena. Na ndio maana hasa mjini tumekuwa na upotevu wa vitambulisho watu wengi sana, kwa sababu ya shughuli za kimaisha. Anahitaji akamdhamini mtu aende wapi afanye hiki, ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mwandishi, ni kwamba wananchi wajue ni kosa kumiliki vitambulisho zaidi ya kimoja.
Okay.
Okay.
Ya, kwa hiyo kama unacho hamna haja ya kwenda kujiandikisha tena.
Mm.
Utaratibu ukoje kwa mimi ambaye nimetoka, mfano mimi niseme mimi binafsi yangu kitambulisho changu nimejiandikishia Dar es Salaam.
Sawa.
Sasa hivi nataka niuishe taarifa zangu nipige kura nikiwa Kahama. Napata kitambulisho kipya au nitatumia tu kile kile, nitabadilisha tu taarifa?
Asante sana. Utaratibu ni mrahisi sana, kwamba utaenda wewe ndio tunayesema kwamba unataka kuboresha taarifa zako, kwa sababu ulikuwa Dar es Salaam, sasa unaziboresha kwamba uonekane wewe ni wa wapi, ni wa Kahama, ili uwe na haki ya kuchagua mbunge Kahama, uwe na haki ya kuchagua diwani kwenye kata unayoishi.
Wa Kahama.
Kwa hiyo cha kufanya wewe utaondoka na kitambulisho chako hicho cha Dar es Salaam. Ukishafika pale kwa maafisa waandikishaji, Ngazi ya kituo utampatia, utajaza fomu
Mm. Mm.
au unakuwa na namba ya NIDA. Ukishampa dada, kuna sehemu ataboresha taarifa zako ili sasa utoke kule Dar es Salaam ulipojiandikishia uje huku. Utakapopewa kipya, basi kile cha Dar es Salaam utakuwa umekikabidhi mahali hapo.
Ah, manake nitapewa kipya kile cha Dar es Salaam nakiacha.
Ya utaboresha taarifa zako. Hiyo tunaita ni kuboresha taarifa.
Mm.
Ukishafika pale utapewa fomu namba 5A, utajaza taarifa zako kwamba sasa taarifa tunaziboresha, unakuja Kahama.
Mm.
Kwa
Okay.
Okay.
hiyo ni rahisi sana, na zoezi letu limekuwa ni rafiki sana kwa sababu tuna vituo vingi 167.
Mm.
Kila mtaa, mitaa mikubwa tuna vituo mpaka 4, na tumezingatia sana makundi maalum. Watu wasiogope kwamba labda kuna shida foreni. Tumepewa vifaa vya kutosha. Tukiona sehemu fulani idadi ya watu imeongezeka, tunapeleka mashine nyingine. So bado tuna wale maopereta wa kutosha wa akiba. Maana yake tutakapoona kituo fulani kimekuwa na watu wengi, lengo ni kwamba zoezi liwe rafiki, asikae mtu zaidi ya masaa 3. Hapa tuko mjini, kila mmoja ana mishemishe yake, kwamba akishafika pale ahudumiwe kwa muda mfupi, anaweza labda kwenda technical, kwamba mitambo wakati mwingine igome na nini, lakini hatutegemei.
Mm.
Lakini tumetoa kipaumbele sana kwa makundi, na tumeongea na watu wenye makundi maalum, watu wenye mahitaji maalum, kwamba atakapofika pale, mama mjamzito, yule anayenyonyesha, watu wenye mahitaji maalum tumewapa kipaumbele.
Maalum.
Wakishafika kwenye foleni, wao ni kuhudumiwa. Wakishamaliza kuhudumiwa wanaondoka. Kwa hiyo tuna imani zoezi letu itaenda vizuri na wananchi wa jimbo la Kahama mjini watafurahia. Maana yake Tume Huru ya Uchaguzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mambo yaenda vizuri. Mpaka sasa maandalizi muhimu tumeshakamilisha, na leo tunakamilisha mafunzo. Tunaendelea kuwajengea uwezo na nina imani kwamba tutafanya vizuri sana.
Sasa kwenye makundi maalum ambayo umeyazungumza, kuna uwezekano umezungumzia kundi maalum, labda tumezungumzia tu mama wajawazito, wazee na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kuna wenzetu ambao wana ulemavu wa aina tofauti tofauti. Kuna wengine wana ulemavu wa macho kwa maana hawaoni na kadhalika.
Sawa.
Kundi hili mmeitazama vipi? Na mnasema kuna mtu mwingine anataka kubadilisha taarifa, kuhuisha taarifa kwenye zile fomu. Kuna lugha za alama pengine ambazo ni rafiki kwao, zile nukta nundu, ama kuna namna gani ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba anakuwa na uhakika taarifa zake anazozitoa zinabadilishwa kwa ufasaha?
Asante sana. Wale watu wenye mahitaji maalum unaweza ukasema kama vipofu labda na wenye changamoto mbalimbali. Tunaelekeza anaweza akaenda na mtu ndugu yake wa kwenda kumsaidia atakapofika pale, kwa sababu sisi tunatumia vidole.
Okay.
Akishatoa taarifa zake, yeye kwa kuwa anajieleza na uwezo wa kujieleza, mimi majina yangu naitwa fulani bini fulani, atajaziwa fomu yake. Baada ya hapo sasa atapigwa picha pamoja na ule hali yake alionayo, lakini ataweka dole gumba. Hata kama mikono ina shida, lakini kitambulisho kinatoka. Yawezekana kuna wengine ambao umri umeenda, anaweza akaweka zaidi ya mara 3 haisomi. Sawa. Kwa hiyo hapo watu tunaweka tu kama tunamtemu kama labda hana vidole sasa, kwa sababu nani, kuna namna tunavyofanya kuhakikisha kwamba kitambulisho kinatoka. Kwa hiyo tunachotoa wito ni kwamba waende na ndugu zao wa karibu wawasindikize, hata kama anaenda naye yuko chini ya miaka 18, ili mradi tu amfikishe kwenye nini, kwenye kituo, atahudumiwa kwa sababu ni haki yake.
Kituo.
Na tumeongea nao tukawaeleza hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ujao, kwamba wao ni Watanzania, wana haki ya kupiga kura na kuchaguliwa, na tumewasisitiza sana. Tulipata bahati ya kwenye kongamano lao tulikuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Toma, tukasisitiza sana kwamba kama anaona anaweza akagombea nafasi yoyote ile, ni muda wake sasa, kwa sababu wakati mwingine anajiona kama wao wametengwa na jamii.
Muyonga.
Soronga anaona kwamba mimi naweza nikagombea nafasi yoyote, afanye hivyo, kwa sababu ndio demokrasia, kwamba naweza nikaongoza licha ya hali yangu nilionayo, lakini akili ya kuongoza ninayo, inawezekana sana. Kwa hiyo sisi tumewahamasisha sana, akiwemo na akina mama, na akina mama wamehamasika sana kwamba kumbe 50 kwa 50 inawezekana.
Hawa tena kwenye masuala ya uchaguzi hawa? Mimi niwape kongole.
Wako vizuri.
Tuache masiara kwa kina mama.
Yena iko vizuri. Wako vizuri sana, tunashukuru sana.
Elikana, kuna kitu huwa kinanitatiza kidogo, unaweza kutusaidia hapa.
Sawa, sawa.
Kuna wakati mwingine, kwa mfano eneo letu la wilaya Kahama tumepakana na nchi jirani na kadhalika, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine ni njia tuseme ni kama makutano ya kwenda kwenye nchi jirani.
Sawa.
Kuna wakati mwingine tunapokea wageni ambao wameingia kwa njia za kinyemela, lakini unakuta wengine wanafanikiwaga kupata hivi vitambulisho ambavyo tunaambiwa hivi viko kwa ajili ya Mtanzania ambaye ni raia wa Tanzania.
Ndio.
Hili mmejipangaje kulidhibiti kwamba asije akawa raia mwenyeji kaingia kinyemela nyemela nchini, lakini akapata kitambulisho hiki na akajipa umiliki wa kitambulisho?
Asante sana. Na Tulipokuwa tukianza mafunzo ngazi ya kuwajengea uwezo watendaji wa kata, tulikuwa na maafisa uhamiaji. Walieleza sana raia ni nani, na tunachohitaji sisi kuandikishwa ni yule raia.
Okay. Mm.
Anaweza akawa kuandikishwa akawa na dokumenti zake au akuzaliwa, ndio tunaowahitaji.
Mm.
Sasa pale kwenye kituo atakuwepo mwandikishaji msaidizi ambaye ndio wa kwanza kabla hujaenda kwa yule anayekuhudumia kwa njia ya mashine kukupa kitambulisho. Lakini tutakuwa na mawakala, na tumepata bahati sana kwamba vituo vingi tuna mawakala wa kutosha.
Mm. Mm.
Kazi ya wakala ni kuangalia huyu Kanyefu ni mkazi kweli wa mtaa wa Marunga.
Mm.
Unaona, akishasema huyu sio mkazi wa kata ya Marunga, wa kata ya Marunga au nani, anakukatalia.
Mm.
Lakini vile vile tunaye afisa mwandikishaji hapo, akishakutilia shaka atakwambia hapana, kwa sababu wewe tunajua wewe sio Mtanzania. Kama ni Mtanzania basi leta vielelezo vyako.
Mm.
Lakini kuna fomu atapewa kujaza, atapewa fomu atajaza pale. Fomu tunaita 3A, atajaza ile fomu kwamba mimi bwana, mimi ni raia wa Tanzania lakini nimekataliwa, ataijaza. Baada ya kuijaza ile fomu ataipeleka kwa afisa mwandikishaji, kwa maana ya mkurugenzi.
Mm.
Akishafika pale atasema bwana, mimi nimeenda kituo fulani wamenikatalia, mimi ni raia aidha wa kuandikishwa au wa kuzaliwa.
Mm.
Sasa vyombo vitafanya kazi, afisa mwandikishaji atalifanyia kazi. Baadaye kama atakubaliana na afisa mwandikishaji na mawakala kwamba kweli huyu sio raia, basi na yeye atasema hapana, huna sifa.
Mm.
Anaruhusiwa kwenda mahakamani, mahakama ya mwanzo ndani ya siku 14. Amefika mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo itasikiliza shauri lake na ombi lake. Likiridhia kwamba ni kweli aandikishwe, basi watampa taarifa afisa mwandikishaji ataandikishwa. Lakini akisema sio raia, basi mahakama ya mwanzo itakuwa ni ya mwisho, huwezi kukata rufaa tena, itakuwa ni ile ya mwisho.
Mm. Mm.
Lakini tunaendelea kuwasisitiza kama wewe kama sio raia wa Tanzania, aidha kwa kuandikishwa au kwa kuzaliwa, hakuna haja ya kupata kitambulisho cha mpiga kura, kwa sababu wenye sifa ya kuwa wapiga kura aidha ni raia kwa kuandikishwa au raia wa kuzaliwa, hao ndio wana sifa. Na ikibainika umepata kitambulisho, inawezekana labda akapitiwa pale kituo na nini, sheria iko vile vile kwamba utawajibishwa kwa sheria za Tanzania kwamba ulikipataje hiki wakati wewe sio raia wa wapi, wa Tanzania. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwamba usijaribu kwamba serikali ina mikono mirefu, itakujua tu kwamba huyu amefanya 1 2 3, utapata matatizo bila sababu yoyote.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni kutii sheria, utaitesa familia yako.
Utaitesa familia yako.
Hivi ndugu yetu Elikana tusaidie.
Asante. Ndio.
Tanzania sisi tunajua tuko kwenye miaka 60 ya muungano. Kitambulisho hiki kinatumika pia na kule visiwani au visiwani na utaratibu wao na huku utaratibu ni mwingine?
Okay, tunazo tume huru za uchaguzi mbili ambazo mwenyekiti tunaye ni mmoja.
Yeah.
Kule tu kunakuwa na wakurugenzi.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitambulisho hiki hiki tunachotumia ndicho ambacho wanatumia na wenzetu. Kwa hiyo kule kuna mkurugenzi, lakini mwenyekiti wetu yupo ambaye ni wanani, makamu anatokea kule Zanzibar.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatumia kitambulisho hicho kinafanana, japokuwa kwenye vituo unakuta kwamba sisi huku kwa sababu ni wengi, vituo vyetu vinakuwa ni vingi zaidi
Ni vingi.
Mm.
kuliko kule.
Kwa hiyo maana yake hata kama ni Mzanzibari yupo kule amepata uhamisho, anafanya kazi Kahama, anaweza kahuisha taarifa zake akapiga kura Kahama.
Anahuisha ailete huku.
Okay.
Okay.
Lakini siwezi mimi nikachukua hiki cha kwangu nikaenda kupiga kura Zanzibar, haiwezekani.
Haiwezekani.
Unless nifike kule niuishe. Na uzuri huwa tuna zoezi hilo linafanyika mara mbili kwa mujibu wa sheria kabla ya uchaguzi mkuu. Maana yake tunafanya sasa hivi, lakini mwaka kesho tena tutafanya.
Tunafanyika tena.
Kwa hiyo mtu yawezekana yuko hapa Kahama akasema mimi mwaka kesho wakati wa uchaguzi nitakuta niko Dar es Salaam. Yeye ajiandikishe apate cha hapa ili iwe rahisi kwenda kuboresha taarifa zake atakapoenda wapi kwa awamu ile ya pili. Kwa sababu tunaifanya mmekaribia uchaguzi aidha miezi 5 au 4 au miezi 6 kabla, mnahuisha tena.
Mm.
Kwa hiyo kisheria tunafanya mara mbili. Kwa hiyo wananchi wasiseme kwamba mimi niko hapa Kahama lakini hamna haja ya kujiandikisha kwa sababu mwaka kesho nitakuwa.
Okay.
Na ndio maana mpaka sasa tunaandikisha hata wanafunzi wenye miaka 18, hata wanachuo wenye miaka 18, hata kama hata kuwepo atamaliza mwaka huu, kokote atakakokuwa itakuwa ni rahisi.
Mm.
Unajua ni rahisi kuhuisha au kuboresha taarifa zako kuliko kuanza upya tena.
Yeah.
Inakuwa ni rahisi kwa sababu pale ulishapiga picha na kila kitu. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kubadilisha kituo cha kupigia kura na mambo mengine. Ndio hivyo.
Hivi kuna utaratibu wa kuleta kuhuisha taarifa za ndugu yangu ambaye yuko hospitali kama ambavyo tunatoa taarifa za ndugu yangu ambaye amepoteza maisha?
Maanake tunasema kwa yule ambaye ni mzima ndo anafika kituoni, lakini what if labda pengine nina mume wangu ni mgonjwa yuko hospitali au hana uwezo wa kufika kituoni, naweza nikaleta taarifa zake?
Kama ni mgonjwa huwezi, kwa sababu tunamhitaji yeye personally aje. Kama anaumwa kwa kipindi hiki tunaendelea kumwombea dua, awamu ya pili inshallah atakuwa na afya njema. Lakini tunahitaji mtu personal. Ukiruhusu jambo kama hilo inaleta shida kidogo. Kwa hiyo tunamhitaji sisi mtu binafsi aje,
Okay.
Okay.
ili yeye mwenyewe ataweka mkono yake, ataweka signature yake, hata kama hajui kusoma na kuandika, kuna sehemu ataweka dole. Kwa sababu tunahitaji mpiga kura halisi yeye mwenyewe mwananchi ndio afike kwenye kituo. Lakini uwezo ukaenda kwamba huyu anaumwa anafanya nini? Hiyo sheria hairuhusu.
Imegoma hapo.
Imegoma hapo, hairuhusu.
Vipi?
Hapo mfumo wa usomani.
Unataka upeke taarifa?
Mfumo hiyo
Hamna kwaje.
Sharing is caring,
imegoma.
Ya muhimu sana.
kwa sababu anaumwa mwenzangu inabidi nipelekee taarifa zake.
Hairuhusu.
Oh yeah. Nice. Kuna jambo moja ni kurejeshe nyuma kidogo kwenye kuisha hizi taarifa na kutoa taarifa kwa watu ambao wameshapoteza maisha.
Hairuhusu. Sawa. Ndio.
Umesema kama ni vizuri mtu kama ni ndugu yako apeke taarifa sahihi ili mumtoe kwenye ile listi ama system kwa ujumla wake.
Sawa.
Watanzania tuna kasumba moja, sio wafuatiliaji wa mambo mengi. Mtu akapoteza maisha lakini hata kwenda kuchukua cheti cha kifo tu ikawa ni changamoto.
Ndio.
Sijui kama liko ndani ya uwezo wako ama inawezekana kama ni ushauri ama mnaweza mkafanya hivyo kwa baadaye. Hamuoni kuna haja ya kuwa na mashirikiano? Maana digitali imekuwa sasa hivi. Tunasema wasajili wa vifo na uzazi hao, mka connect nao kwamba inapotokea taarifa mtu amefariki inasoma kwenye system zenu. Maana naamini kabisa huu mwaka pia tutakutana na majina ambayo watu washapoteza maisha lakini watu hawajatoa taarifa.
Ya, ni kweli mwandishi, unachosema ni sahihi, na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeliona hilo, na ndio maana sasa inafanya mashirikiano makubwa sana na RITA kuhakikisha kwamba, kwa sababu RITA ndio wanakuwa na zile document kuhakikisha kwamba kama mtu amepoteza maisha basi na nani. Japokuwa kwa sasa tunachokifanya ni kwamba basi ndugu yake. Kweli utamaduni umekuwa ni mgumu sana, hasa sijui kwa mila zetu, sijajua kuingia, lakini kwa mila zetu kama huko naona Usukumani inakuwa ni shida kwamba ndugu yangu ametangulia mbele ya haki nikatoe taarifa. Wengi anaamua tu likitambulisho analitupa au analiweka tu ndani. Ndio maana tunazidi kutoa elimu. Tumejitahidi sana kuzunguka na gari ya matangazo, tunawapa elimu kwamba kama ametangulia mbele ya haki au tunaita amekosa sifa ya kuwa mpiga kura, basi kirejeshe, aidha kwa kufariki au ilitokea kwa namna yoyote ile, kirejeshe kitambulisho kile ili tuweze kumtoa kwenye nini, kwenye ile orodha, ili daftari letu tujue kabisa kwamba pase tunapiga kura kadhaa, kuliko kuwa na majina mengi huenda wengine wametangulia mbele ya haki.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni hiyo, lakini Tume Huru inajaribu kufanya mawasiliano na ushirikiano wa karibu na RITA, na imani itafika kipindi fulani watakuwa wanaondoka automatic.
Okay. Okay.
Sasa siku ya Jumatano mwasisitize wananchi, hii redio pendwa sana.
Yeah.
Msisitizeni wananchi kwamba vituo vinafunguliwa saa 2 mpaka saa 12. Hatutaacha mwanakahama au Mtanzania yoyote. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mpaka mtu wa mwisho, licha ya kwamba tumepewa siku 7 kama nilivyotangulia kusema, kituo kile ambacho itakuwa na watu wengi tutaongeza mashine kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri, siwe karaha na kuona ni kama usumbufu.
Okay.
Wito wangu ni kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi, wale wanaosaisha taifa au kuboresha taifa zao, na wale wapya wajitokeze kwa wingi.
Okay.
Tutaenda this time, tuenda mpaka Gerezani kwenda kuandikisha kwa mujibu wa sheria.
Nice.
Kwa hiyo kila Mtanzania atakuwa na haki, asiwepo kusema mimi sikujiandikisha sina haki ya kwenda kuchagua au kupigiwa kura. Hapana.
Makadirio pengine wangapi wapya mnataka mnaweza kuandikisha makadirio ya chini?
Makadirio kimsingi bado hatujayaseti, lakini nadhani tutakapomaliza zoezi tutajua kwamba namna gani, kwa sababu tunaendelea kutoa wito kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi.
Okay.
Tunashukuru sana kutupatia nafasi hii.
Asante sana Bwana Elikana. Next time pia tutaarikana hapa tuangalie zoezi linavyoenda. Kadri ambavyo mtaandikisha tutakuja tupate takwimu sahihi. Naamini tutazipata.